Ya karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama subscribe. Kufanya utakuwa umetisha kinoma noma. Watu wanasema ni bora uchelewe kufanya lakini uwe umefanya. Unajua kwenye mitandao ya kijamii kulikuwepo na mzozo kidogo baina ya familia ya Diamond Platinum. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza ni Diamond Platinum pamoja na familia yake ni kwa nini hawaja posti chochote kuhusiana na happy birthday ya Deedylan, the King Lion of Diamond Platinum, ya Young Lion. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platinum ameweza kuposti na kusema "Yes, Young Lion was born today Deedylan", akaweka kopa kopa love, akaweka na emoji ya King Love, afu akaandika #ObimoPrince, akaweka na keki hapo mbele. Alafu Baba Levo akajibu hapo chini akasema, akaweka emoji for fire, Molikuti Simba, Bon Boys tuliokuwa tunaisubiri hii tujuane jamani, aisee noma sana. Watu wengi wameweza kufurahishwa na kitu ambacho kimefanyika. Unajua jana Deedylan ilikuwepo siku yake ya kuzaliwa. Sasa unajua siku zilikuwepo zimefuatana. Unajua familia ya Diamond Platinum, huu ni mwezi wa kukata keki. Siku mbili mfululizo ilikuwa ni birthday ya watoto wao. Alianza Tiffah na alafu huyu King Young Lion Deedylan. Sasa na Esma naye kuweza kukaa kimya, naye aliweza kusema kuwa heri ya kuzaliwa kaka mwanangu, kamekuwa mashallah, Mungu akukuze katika mahali mazuri. Ukiona kina dada tu wanazurura mtaani huko au kwenye kona kona, unawalinda na kutia mitama wasiguse. Maisha marefu Deedylan. Deedylan afika kama kokopo ya love hapo mbele. Comment ni Molcute akajibu kumekucha. Bwana noma sana. Wini akasema nakupenda, huna ubaguzi mama, mtoto asipofanana na babake haimaanishi sio wake. Mimi huwa binafsi inaniuma kuona familia haiko sawa na mtoto wa Hamisa, ila tuombe Mungu inshallah, maana damu ni nzito kuliko maji. Ya hii ni baada ya Princess Tiffah kuonekana alifanyiwa happy birthday na aliweza kupostiwa mapema sana na babake Diamond Platinum. Sasa unajua baada ya kukaa sana kuchelewa kujibu au kuchelewa kuposti chochote kuhusiana na happy birthday ya Deedylan, watu wengi sana kwa wanajiuliza ni kwa nini sasa familia ya Diamond Platinum kama vile wamemtenga Hamisa Mobetto, kama vile wanakuwa wabinafsi sana na watu wameonekana kuwa inawauma sana. Kwa sasa Diamond Platinum akaweza bana kuposti na kusema "Happy birthday Young Lion was born today", na pia mamake Hamisa Mobetto mwenyewe akaweza kukaa kimya, naye aliweza kuandika ujumbe, ule ndo mwanaye wa pekee ambaye anampenda sana Young Lion. Yeah, ameandika "Happy birthday to you my baby Deedylan, I love you so much boo. Mungu akulinde kwa ajili yangu." Fahyvanny akacomment "Happy birthday baby." Fahyvanny tena mchumba Gigy Money akajibu akasema mkwe wangu Karma story happy to my baby boy bwana. Familia ya Diamond Platinum ilikuwa kwenye mwezi wa kukata keki, mwezi wa kucelebrate kwa sababu ni happy birthday mbili ambazo zimeweza kufuatana. Mimi nataka kusema tu happy birthday kwa Deedylan Young Lion kwa sababu ni siku yake kuzaliwa, na hayo ndo maneno ambayo Diamond Platinum pamoja na Esma, familia ya Diamond Platinum wameweza kuongelea birthday ya mtoto wao Deedylan au kumtakia happy birthday kwa namna moja au nyingine Deedylan, mtoto wa pekee wa kiume wa Diamond Platinum. Familia imeonekana kuwa kama vile imemtenga Hamisa Mobetto, lakini no, Diamond platinumz still bado anampenda, wote ni watoto wake, lakini sema unajua kuna mambo mengi sana. Ukiangalia ni msanii sasa hivi ana biashara nyingi sana, anaendesha makampuni, anaendesha medias, anaendesha wasanii. Kwa hiyo mambo ni mengi, kwa hiyo huwezi jua. Sasa watu wakachukulia hilo swala kama ndivyo sivyo yani. Yeah, of course nafikiri sasa hivi right now huko kwenye mitandao ya kijamii happy birthday sana kwa Deedylan, familia ya Diamond platinumz. Sijaona mama yake Mama Dangote akiposti, sijui nini, lakini wote wameweza kuposti Diamond platinumz, Esma pamoja na Hamisa Mobetto. Hayo ndo maneno yao siku ya jana, siku ya birthday, mara baada ya mtoto huyo Deedylan kuzaliwa tena, kufikisha basi umri mwingine tena. Of course unajua kabisa hichi kipindi kimekuwa sana ni cha kiki sana, you never know ile kitatokea hichi kitatokea hichi. Unajua watu kwenye mitandao ya kijamii kwa wanajiongelea sana wanavyojisikia kuhusiana na Diamond platinumz. Tunajua kabisa familia yao ilikuwa na mgogoro, Diamond platinumz akionekana kuwa kama vile haitendea haki familia yake nyingine kwa upande mwingine wa Hamisa Mobetto ambaye yuko Zanzibar kule kwa sasa hivi, iko na watoto wake wawili na Nillan pamoja na Deedylan, lakini Princess Tiffah ameonekana kuwa ndo mtoto wa Diamond platinumz ambaye anampenda sana, mtoto pekee. Kwa hiyo alivyomposti kwa haraka watu wakachukulia kama vile yani mbona alimposti Princess Tiffah mapema, mbona huyu hivi, lakini unajua kuchelewa haimaanishi kuwa ndo kuchelewa hadi usifanye, angalau fanya basi, lakini ukichelewa unatakiwa ufanye kwa kuchelewa, watu wataelewa, lakini ukichelewa bana sio kosa. Of course Diamond platinumz kitu ambacho amekifanya vizuri sana, shout sana, ku big up sana. Mimi naitwa Ibrahim Official. Kwa mtazamo wako utuma tu ujumbe wako mfupi hapo hivi. Ukitaka kupata taarifa zetu zaidi zaidi na zaidi, subscribe ili basi upate michongo yote ambayo ina happen kwa kwenye mitandao ya kijamii. Stay safe, bye.